Ni ziara ya kanisa la Waadventista Sabato ushirika, lakini kwaya ya Waadventista wa Sabato Sauti ya Jangwani, wao wanajiita hivyo, Sauti ya Jangwani, wakielekea kule boda ama mpakani mwa nchi mwa Tanzania na Malawi. Na kama unavyotazama hapa, wapo kwenye gari kutoka katika makambi ya mwaka 2023 pale Swebo mkoani Mbeya. Na kama unatazama hapa, wote wamekaa kwa bashasha na furaha zote wakimshukuru Mungu tu kwa kuiona siku ya leo hii na wakielekea kule katika kuona mpaka tu wa Tanzania na Malawi. Ni moja ya ziara, na kama unavyotazama hivi ndivyo safari imeanza. Tutatembea kama takriban mwa kilomita 52 kufika boda na huko utaenda kuona yote na yote hayo. Nyuma ya kamera yupo Bwana Maxi kutoka South Highland Conference kule. Na mimi hapa mwongozaji wenu naitwa Yohana Benjamin. Karibu sana wewe pamoja na sisi kuangalia ziara tunavyoanza mpaka pale tutakaposema tamati mwa siku hii ya leo. Nitatamani kuongea na baadhi ya waimbaji hawa watueleze tu nini furaha yao kwa siku hii ya leo katika safari hii. Mama, habari ya uzima?
Habari za uzima nzuri baba.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Specioza Kilaka, bibi wa kwaya Jangwani.
Furaha yako ni nini hasa kwa leo?
Yaani kwa kweli nafurahi, Mungu amenitembeza ambako nisingefika kama ningekaa nyumbani.
Tunaenda mpakani. Wewe ni mpaka wangapi leo kufika mpaka Malawi?
Leo ni mpaka wa pili, wa kwanza nifika mpaka naenda Uganda.
Unaenda Uganda.
Ndiyo.
Mama na kikapu.
Ndiyo, kikapu ninacho, naweza nikapata chochote, nikapata.
Unauza?
Nipelekea wajukuu.
Kutoka mpakani.
Ndiyo.
Safi sana. Ase brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa Boaz Jafet.
Furaha yako nini hasa kwa siku ya leo?
Furaha yangu siku ya leo ni mara yangu ya kwanza kwenda boda yoyote inayotenganisha.
Hujawahi?
Sijawahi kaka.
Pengine kwa ujio wa huku katika kambi la Swebo, mmejifunza nini hasa kwa takriban siku hizi 7?
Kiukweli tumebarikiwa sana katika sikukuu hizi za vibanda, lakini zaidi ni hii safari ya kwenda mpakani. Yes.
Unatamani kuondoka na nini hasa ukifika pale?
Chochote kitakachopendeza macho. Ndio kaka.
Asante sana. Bwana mkubwa anakuita nani?
Wananiita Emmanuel Kilasa.
Sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu.
Leo kwaya Jangwani mnaelekea boda ya Malawi. Pengine unaenda kujifunza nini hasa kuona mpaka wa Tanzania na Malawi?
Naenda kuangalia vile wenzetu ambavyo wanafanya huku, na kumbuka zaidi hii itakuwa ni safari ya tatu kufika boda, yani mpakani.
Wewe umefika boda ngapi?
Hii itakuwa ya tatu.
Ya kwanza?
Ya kwanza ni Kenya.
Ya pili?
Ya pili Uganda. Na hii ya tatu itakuwa ya Malawi.
Hii ya tatu.
Ya.
Unatamani ukiona kitu gani utakichukua na ukapelekea wajukuu wako au watoto wako au ndugu jamaa na marafiki?
Kwa sababu sijawahi kufika na kuona vitu vile, nikifika kile ambacho nitavutiwa nacho ndo naweza nikachukua. Yeah.
Asante sana mtazamaji, hao ni maoni baadhi ya washiriki ama waimbaji wa kwaya hii ya Sauti ya Jangwani wakieleza tu namna ya furaha yao hasa ni nini kufika kule katika boda ya Malawi, ya Tanzania na Malawi. Endelea kubarikiwa na matangazo haya, tutakuwa tunakudodosa kidogo kidogo nini kinachojiri katika safari hii mpaka pale tutakapofika mwisho mwa safari hii ya leo. Karibu subscribe katika YouTube zetu channel, ukiandika tu South Highland Conference, lakini pia Matendo Media, ili uwe mshiriki wetu katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu na uwe pamoja na sisi.
Ziwa Nyasa mtazamaji, na hivi safari yetu ndio inafika tamati, na hivi ndio tour ya waimbaji hawa wa Sauti ya Jangwani walipokamilisha katika makambi ya pale Swebo, wakapata fursa ya kutembelea Ziwa Nyasa. Hii ndiyo Ziwa Nyasa mtazamaji, wanapaita Matema Beach, na kama unatazama baadhi ya waimbaji hawa wa Sauti ya Jangwani wakipiga picha tu zao kidogo polepole na mapozi yao hivyo. Haya ni mapozi ya Kisukuma unavyoona. Unajisikiaje mama kuwa Ziwa Nyasa?
Najisikia furaha sana.
Najisikia furaha. Nilikuwa sijafika hata siku moja, lakini leo nimefika kwa jina la Yesu.
Hii ni out ya Yesu hii.
Amen. Out ya?
Ya Yesu.
Unawaambiaje hasa ambao wana Mwanza au wana Shinyanga ambao hawakufika huku? Umeona kitu gani cha tofauti kati ya Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa?
Utofauti sio tofauti sana. Mimi naona tu kama vinafanana, ila tu ni katika tu kutembea kwamba utofauti wake nimefika mpakani mwa Malawi basi, lakini sio kwamba tofauti sana.
Mimi naona kama wamekula shoti ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo utafika sehemu mbali sana.
Ila mjaogelea sasa.
Alafu ambao hawajafika wana hasara.
Wana hasara. Okay, naam. Mtazamaji, kama unavyoona, hivi ndivyo tunaondoka. Chazi, naomba nichukulie vitu vyangu hapo. Viko pale. Hivi ndivyo tunavyoondoka mtazamaji. Hapa ni sehemu ambapo baadhi ya watu wengi, kwa mfano kama leo tumebahatika kuja na wanafunzi wengine kama unavyoona kule, wametoka Mbeya huko nao wamekuja kufanya utalii tu huku. Na njoo mwanafunzi, njoo hapa mara moja. Wewe unaitwa nani?
Meleki Naomera.
Ni shule gani hii? Au hawa ni kina, au nyie kina nani?
Sisi ni shule ya Sebama Secondary Open School.
Hii ni mara ya kwanza umefika hapa.
Ndio.
Furaha yako nini kuona Ziwa Nyasa?
Kuogelea.
Kuogelea? Umeogelea?
Bado.
Kwa nini sasa?
Naenda.
Okay, asante sana mtazamaji, hivyo ndivyo tunakamilisha hivyo. Waimbaji wa Sauti ya Jangwani hawa hapo ndivyo wanaondoka hivyo namna hiyo. Vipi ase dagaa zile pale umechukua?
Hapana kaka, dagaa wa huku sio wazuri kama wa Victoria.
Kwa nini?
Tofauti wa huku kaka ni mchanga. Mchanga wa huku bwana, Unaona?
Mweusi mweusi hivi. Ehe.
Huu mchanga bwana ni tofauti sana.
Lakini mtazamaji, tumekutana na viungu hapa vya utofauti kidogo. Ukitazama hapa pembezoni mwa Ziwa Nyasa utakutana na vitu adhimu kama unavyotazama hivi ni viungu, lakini tumekutana na flampeni. Tulijua ni kitu cha kufukuzia mbu, kumbe ni flampeni kama unavyotazama. Hii yote tu ni moja ya utalii Tanzania hapa, The Royal Tour. Na dada unahusika hapa, sogea tu hapa mara moja. Pengine wanakuita nani?
Lecho.
Hii ni nini?
Pampeni.
Shilingi ngapi?
2000.
Biashara inaendaje?
Inaenda vizuri.
Pengine hivi vitu mnavitengenezea wapi?
Kikombe.
Wapi?
Kikombe.
Kikombe. Kwa huu mzigo unaweza kumaliza kwa siku ngapi?
5.
Siku 5 Au 10.
Au 10.
Asante sana. Mtazamaji, hivi ndivyo tunakamilisha tu hii ziara ya waimbaji wa Sauti ya Jangwani. Na hivi ndivyo tunavyoondoka mtazamaji. Waimbaji bado wananunua bidhaa kwenda kuwatishia tu watu wa kanda ya Ziwa kule Mwanza kwamba walikuwa huku katika nyanda za juu kusini, na kuhakikisha tu kwamba nao wamechukua vitu. Na mimi nitaondoka na kitu hapa mara baada ya kumaliza hizi intro. Watu ni wengi kwa kweli, watu ni wengi, wamependeza. Hivyo yani ni watu wengi katika nyanda za juu kusini ama Matema Beach. Magari kama unavyoyaona nayo ni mengi kwa uzuri kabisa mtazamaji. Hivyo tu ni kuonesha kwamba utalii Tanzania unazidi kuboreshwa na kuwa unawaka. Tembelea Ziwa Nyasa ili uhakikishe tuna wewe unatembelea katika mbuga za wanyama ama katika utalii wa hapa Tanzania. Asante, kama unavyoona tayari madam kashachukulia vyake hapo kwenda kuwaonyeshea tu, kuwalingishia kwamba kuna viungu huku pia, sio kanda ya ziwa tu viko viungu, lakini hata huku vipo. Asante sana, tuendelee kubarikiwa na ziara hii ya waimbaji kutoka kule Ziwa Victoria ama Shinyanga, kwa kuhakikisha tu kwamba amekuja kubarikiwa na Matema Beach.
Malawi ni boda ya Malawi mtazamaji, na hapa tumeshavuka geti kuu la Tanzania. Hivi tunavyoelekea ni geti la Malawi, na kama unatazama huku nyuma tuko na waimbaji wa kwaya ya Sauti ya Jangwani kutokea kule Shinyanga, tayari wameshaingia katika nchi nyingine ya Malawi. Unavyoona wana furaha na bashasha zote kuhakikisha tu kwamba nao leo wengine hawajawahi kuingia nchi yoyote, ila nao tayari wameshagusa nchi ya Malawi. Hivi ndivyo furaha yao. Sasa twende tukaone huko kwenyewe kukoje katika nchi nyingine ya wenzetu. Hivi mna kawimbo kokote ka nchi ya ugenini? Eh? Hebu tuimbe kidogo kamoja. Eh? Wimbo wa nchi ya ugenini yoyote? Eh. Naam. Tumekutana na baadhi ya wananchi wa huku Malawi, wametuonesha fedha yao. Hii ni shilingi 200, hii ni shilingi 100. Ila kwa yeye anasema hii thamani yake ni kwa Kitanzania
Hii na hii ni 500.
500, hizi mbili kwa Tanzania.
Ya hizo.
Even this, hii kwa kwetu inaonekana kama 500, hii ni 1000. Kwa Tanzania kama shilingi ngapi?
Hiyo 1500.
Thamani yake 1500. Hii thamani yake ni 500, ni 1000.
Hamna, ukiongeza na hii ndo inakuwa 1000.
Aha. Mtazamaji, huku ndivyo hivyo mambo yanavyoendelea. Nisije kachanganya na zenu. Sasa hii hapa 1000 yako na hii hapa.
Na hii ya
Haya ndiyo maisha ya huku jamani. Zinaitwa naita shilingi. Nyie ni
This is 300 kwacha. This is 200 kwacha.
ekwacha. Ekwacha.
100 kwacha.
100 ekwacha. Hii ni 100 1000.
1000.
Hii 100 yani ni 100.
500.
Tunasema 100.
100.
Ah. Okay, mtazamaji ni 100. Twende ki 100. Okay, goodbye. Karibu Malawi, mji mzuri wenye maraha kama yote, na hapa ndipo kila mtu anapiga mapicha. Kama we ni mbongo, hapa ndipo sehemu ya kupigia mipicha. Karibu have you said your name?
My name is Nolias.
Nolias, and you? Come Bonge. Bonge, do you know Bonge? Do you not speak Swahili? Do you love Swahili? Any song from Tanzania, do you know which song?
I saw go to Mandenga village.
Ma?
Mandenga.
Mandenga. Mandenga Village.
Yes.
Unafahamu wimbo gani wa Tanzania wowote? Sogea huku gari sije kagonga.
Mi
Which song?
nafahamu tu nyingi.
Nyimbo ya dini.
Ya dini.
Ya Wasabato.
Siwajui Wasabato.
Au wajui Wasabato? Huko hamjawahi kusikia Wasabato?
Wasabato ndo nini?
Kanisa la Wasabato SDA. Wewe unasali dini gani? Kanisa gani?
Ngemera.
Ndemela. Ndemela, which Ndemela?
Ngemera.
Ngemela. Wimbo gani wa Tanzania wote unaojua?
Za mabongo tu.
Za mabongo mfano?
Mfano. Kwani?
Imba wimbo wote.
Sijui mimi sijui kumalizia.
Ah, hujui kumalizia. Okay, thank you sana. Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Mtazamaji, welcome Malawi. Hivi ndivyo tunapiga mapicha ya Malawi na ndivyo tunamaliza tour yetu mtazamaji kwa leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji, umekuwa pamoja nasi. Shukrani kule. Shout out sana kwa Bwana Max, lakini brother njoo. Njoo. Hey boy, come on.
Kamera niweke kando au vipi?
What's your name? Do you know to speak English? Hey, come on. Say Tanzania, I love Tanzania.
Love Tanzania.
Hey. Do you love Tanzania?
Tumalize.
Yes.
And you are close to Tanzania.
Tanzania.
What's your name?
My name is Misha Kichibo.
Meshaki?
Misha Kichibona.
Okay, bro, umejifunza nini kufika boda ya na tumeingia nchi ya Malawi?
Nimejifunza kwamba kiukweli sisi wote ni wa Afrika, maana tumetoka Tanzania tumeingia mipaka ya Malawi bila changamoto yoyote Afrika nzima tuna umoja.
Kabisa. Na umoja.
Afrika ni wamoja. Hicho ndicho ambacho nimejifunza, na ninaomba Mungu atusaidie Afrika nzima tuendelee kuwa na umoja hivi hivi, hatimaye tufike mpaka
Neno lako ama wito wako kwa Watanzania ama kwa watu wa huku Malawi ni upi?
Tufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inatukutanisha.
Na nimeona huku watu injili bado haijafika sana ya Wasabato.
Yaani kweli ukiangalia eneo hili makanisa ya Sabato sio mengi sana, lakini kama ambavyo kuna ushirikiano katika Kristo, tunaweza tukashirikiana na watu wanaokaa mipakani hapa, walioko upande wa Tanzania na walioko upande wa Malawi, wakaungana kwa pamoja kuhakikisha hata maeneo haya injili inafika. Hata wafanyakazi hapa, kuna ofisi nyingi sana, uhamiaji, jeshi, wote hawa wanapaswa wapokee injili ili hata wanapofanya kazi zao za kiserikali liwepo kanisa ambalo watu wanajifunza kuhusu habari za Yesu.
Kabisa. Yes, liwepo kanisa hapa.
Na by the way, mtu anayejifunza habari za Yesu, anayemfahamu Yesu, hata kazi anazifanya kwa ujasiri.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Max, karibu sana hapa. Huyu ni mpiga picha naye ameamua. Furaha yako nini kuingia katika nchi nyingine ya ugenini?
Furaha yangu kwa kweli ni sijawahi kuingia katika nchi nyingine na nafurahi kweli kuingia. Na hamasa ambayo ninatamani sisi kama vyombo vya habari kufanya ni kuisaidia kanisa kueneza Injili. Kama umejaribu kuona huyu mdada tuliyojaribu kumuuliza hapa, anakwambia Wasabato si wajui.
Siwajui.
Dini gani? Dini kwa yani inaonekana kwamba Injili ya Waadventista wa Sabato ambayo ni Injili na dini ya kweli bado haijafanikiwa kuingia au haijasambaa vizuri katika nchi ya Malawi hii. Kwa hiyo tukiendelea kuipa nguvu vyombo vya habari, hizi watu binafsi, kwa mfano Matendo Media, Hope Channel na hizi media mbalimbali ambazo media mbalimbali ambazo zinaendelea kujitahidi kuipa hamasa Injili, tuendelee kuzipa nguvu ili hatimaye Injili iweze kafika katika maeneo yote, ili tuendelee kusubiria ujio.
Zingine, yes, ndio. Wito wako ni nini hasa sasa kwa leo kwa kutembelea nchi nyingine, kwa kuona mandhari hapa? Nadhani umeenda mpaka kule ziwani, umeona kitu fulani, umechallenjika vipi kwa tour ya leo?
Kimsingi ni kitu ambacho hakijawahi fanyika kwa muda mrefu. Challenge niliyoipata ni kwamba unapopata nafasi itumie. Katika makambi ya mwaka huu tuliyoyafanya hapa Swebo, yani yamekuwa ni makambi ambayo yalikuwa ni ya tofauti sana.
Swebo ne. Yeah.
Tumekutana na watu tofauti, tumejifunza, tumefurahi na mwisho wa siku tumeishia kwenye tour ya kwenda nchi za nje, tumeenda Ziwa Nyasa, tumeenjoy kwa kweli.
Kwenye tour.
Kwa hiyo challenge ambayo naweza nikawapa ndugu msikilizaji ambao unaweza ukawa ukafanikiwa kutusikia ni kwamba kila kanisa, kila makambi yanayojaribu kufanyika wajaribu kufanya kwa njia tofauti. Sio kila makambi mnafanya makambi hivyo hivyo hivyo. Jaribuni njia tofauti ambayo watu wakimaliza makambi wanakuwa wamebarikiwa kwa namna yoyote, wanakuwa wamebarikiwa kama sio kwa mahubiri, kwa matendo ambayo mtayafanya, aidha kugawa vitabu, aidha nini, mjaribu vitu tofauti tofauti. Hiyo ndio challenge ambayo nimeipata katika makambi haya.
Kabisa. Huku tungekuja na vitabu vya kutosha. Nadhani hata hawa watoto hawajui yani masuala ya dini, they know Bongo Flava.
Yeah,
Umeona Bongo Flava. Sasa inatakiwa next time kama tukija huku, mfano labda mwakani kwenye makambi, ni vitabu na nini?
Kimsingi vitabu, vijizuu, vitu kama hivyo, na tujaribu kuangalia hata lugha anayotumia, wengi wanakuwa hawajui Kiswahili.
Nice.
Tumejaribu kuona ni wachache sana Kiswahili wanakuwa wanakijua kimbali.
Wachache.
Kwa hiyo tujaribu kuangalia hata vitabu tunavyojaribu kuja navyo, kama huduma ya uchapishaji ikajaribu kuliangalia hili swala, kama itapatikana lugha ya Kimalawi au Kiingereza, maana tumeona wengi wanaongea Kiingereza. Hivyo yani wajaribu kuangalia nini cha kufanya ili injili iweze kufika hata huko Malawi.
Kabisa. Asante sana mtazamaji, hivi ndivyo tunakamilisha tour yetu ama utalii kwa siku ya leo. Tumeanzia kule Kyela, tumeenda Kyela, lakini baadaye tumekuja boda huku mpakani mwa Tanzania na Malawi. Giza nalo ndivyo hivyo limetutupa mkono, hatuna la ziada, na kazi ya kiserikali huku ni mwisho saa 12. Kwa hiyo hatuwezi tukaingilia mipaka ya nchi ya ugenini, na huku tuko ugenini. Mtazamaji, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Mimi naitwa Yohana Benjamin ambaye nimekuongozea makala hii fupi kwa siku hii ya leo, lakini ni kwa tumepewa nguvu na Hope Media, S SHC, yani South Highland Conference almaarufu kama Nyanda za Juu Kusini. Wamesababisha kutengeneza hii makala. Shukrani sana kwako Max, lakini bwana Joel pale amehakikisha mambo yamekwenda kwa uzuri kabisa. Charles, njoo hapa mara moja na wewe watu wakuone. Umefurahishwa na nini tunapoenda kukamilisha hili tukio?
Kikweli nimefurahishwa kabisa na ujio wetu kufanya kazi ya Mungu katika maeneo haya, lakini kikubwa kabisa zaidi ni tour ambayo tumefanya leo pamoja na Sauti ya Jangwani. Tumetembelea maeneo makubwa, maeneo ambayo ni maarufu, kwa tunayasikia tu kupitia vyombo vya habari na kuyasoma mengine kupitia vitabu tukiwa shuleni, lakini leo na sehemu ambayo nilikuwa sitegemei kufika, kile nimefika. Kama unavyotuona sasa hivi tuko hapa ni mpakani, yani tumeshaingia, tuko nchi ya Malawi, tumeshavuka boda, tuko ku Malawi.
Ingia nchi ya Malawi.
Tumekuja kwa kutembea na kutalii, ila yote kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mimi napenda kushukuru kanisa ambalo tulikuja kufanya kazi.